Ishi nakwambia, kama tumeshafika paradiso, umeshajichelewesha tu. Mwanamke wa Sengerema, umeshajichelewesha, unahangaika tu wewe, unateseka tu wewe, watoto wanakusumbua mara kwa mara, magonjwa yaishi nyumbani yanakuwa yanaulizana tu. Sikiliza nikwambie, kuna watu tunaishi hapa duniani hatuelewi kama kuna magonjwa ni kwa sababu gani. Yesu alitutafuta halafu na sisi tukapatikana. Nataka nikwambie mwanaume wa Sengerema, jioni ya leo upatikane, uwe na amani kwenye maisha yako. Jioni ya leo upatikane, uwe na amani kwenye maisha yako. Yesu anakutafuta hata jioni ya leo, anataka upatikane, uishi kwa amani, usiteseke tena, usihangaike. Kwa sababu gani? Huyu mwanaume alikuja kutafuta. Yesu asifiwe sana. Nilikwambia hivi, sasa tuko mahali hapa, labda ukasema kwamba watu wameishiwa tu pesa, wanasaka pesa. Mimi nakuhakikishia pesa tunazo, lakini tunahurumia maisha yako. Wewe unateseka, maisha yako tu ndio unahurumia, haulali, wenzako wamelala, usingizi umeshaibiwa, haupo kwenye maisha yako, amani imeshaibiwa, haipo kwenye maisha yako. Wenzako tunasinzia mpaka asubuhi, tunalala mpaka asubuhi, wewe unawaza usiku ukiingia, maisha yale nimeshayapitia, najua. Sikiliza nikwambie, Yesu amekuja kutafuta kile kilichopotea. Ni kitu gani kilichopotea? Watu wa Sengerema, nini kilicho yako? Nini kilichopotea juu ya watoto wako? Nini kilichopotea juu ya mme wako? Mme wako leo ameshageuka, hashikiki ndani, hashikiki. Mme wako ameshageuka leo, ni mkali kupita kawaida, simba ikasome. Mme wako ameshageuka. Zamani alikuwa na upendo, alikuwa na kusindikiza hata kwenda kuemea, anakwambia bebi, twende tukaemee, mnaenda kuemea. Sikiliza nikwambie, lakini leo kashageuka, kuna kitu kimeibiwa kwenye maisha yake. Sikiliza nikwambie, kuna mambo hayapo tena. Sikiliza nikwambie, lakini huyu mwanaume ashukuriwe. Kwa sababu gani? Alikuja kutafuta kile kilichopotea. Nielewe tu, mwanamke umepotelea wapi? Katika jina la Yesu, kokote ulikopotelea, naomba unielewe, tokeko. Kama umepotelea kwa waganga, nielewe, Yesu anakutafuta jioni ya leo. Yesu asifiwe sana.